Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyumba Namba 6 iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 7 leo hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini huko kwenye SMX app simulizi hii imekwenda mbele zaidi, kwa hivyo unaweza kuipata kiurahisi zaidi kwenye application hiyo kwa kudownload application hii kwenye Play Store, halafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Nyumba Namba 6. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Doreen anaugulia tu kidonda pale tumboni mwake, alikuta kuna watu walikuwa wameshika jeneza. Watu hawa, kuna mtu alikuwa ameshika Biblia pia, kama vile alikuwa ni padre hivi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Doreen alishangaa kweli kweli kuona vile watu walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini na huku walikuwa kama wako kwenye ibada nzito. Na mara baada ya muda kila mmoja sasa alifanya njia ya msalaba na kugeuka alikokuwa amesimama Doreen. Kwanza huyu Doreen alibaki tu akiwa anashangaa mara baada ya kuona wale watu wote walikuwa wamegeuka na kumtazama yeye bila hata kuzungumzia kitu. Sasa zilipita sekunde kadhaa wakiwa wanatazama na tu, yani Doreen pamoja na wale watu waliokuwa wamelizunguka jeneza lililokuwa juu ya meza, na pembeni yake lilionekana shimo ambalo hili lilikuwa ni kama ndio kaburi. Shenzi kabisa wa mbwa. Sasa ngoja wajichanganye na waonyeshe hapa. Doreen alijisema vile na huku alikuwa na koki bastola yake ambayo alikuwa ameishikilia kwa nyuma. Mara akaonekana yule mwanamke ambaye alikuwa amewatokea mara ya kwanza, mwenye zile kucha ndefu nyeusi ambazo hizi zilikuwa zinatoa moshi mweupe. Alionekana akiwa anampatia ishara Doreen ya kusogea pale ambapo alikuwepo wao. Doreen alionekana kumshangaa kweli kweli na kumtazama bila hata kumuelewa alikuwa akimuita yeye ama alikuwa amekosea tu machaguo. Lakini kila ambapo alikuwa anamtazama alikuwa anaona kabisa kwamba huyu mwanamama alikuwa anafanya yeye ishara ya kwamba sogea kamba tane nao. Doreen hakutaka kabisa kukubaliana na hilo swala. Ndio kwanza alikuwa anatengeneza bastola yake kusudi amtandike huyu mwanamke ambaye huyu alikuwa amejifanya kumuita aende pale. Tulia sasa ni kuandalia kiboko yako shetani mkubwa wewe. Doreen alizungumza vile na huku alikuwa ameshamaliza kuikoki bastola yake. Mara sasa alianza kumwona hata yule padri ambaye alikuwa anaongoza ile misa ya mazishi, naye pia alikuwa anafanyia ishara kama ile ambayo alikuwa anaifanya huyo mwanamke. Sasa walikuwa ni watu wawili wakimuita Doreen aende kujumuika nao, lakini bado Doreen hakuwa tayari. Kichwani mwake alikuwa bado tu anatafakari ni kwa nini wote wamgeukia kwa wakati mmoja na kuganda wakiwa wanamtazama kiasi kile bila hata kumsemesha. Halafu mwisho wa siku sasa waanze kumuita kwa ishara ya kwamba sogee kwenda kujumuika nao. Hayo maswali alikuwa anajiuliza tu kichwani mwake bila kupata majibu. Lakini bado hapo hapo kichwani mwake alikuwa amepanga kumtandika risasi huyo mwanamke. Mara wote sasa wakaanza kumuita Doreen kwa ile ile ishara, mpaka Doreen sasa alibaki akiwa anashangaa tu, na hata lile wazo lake la kutaka kufyatua risasi akalisitisha na kubaki akiwa anawatazama tu kwa umakini sana. Lakini akiwa anawatazama huko nyuma yake akasikia mlango ulikuwa unafunguliwa, na alipogeuka alikutana na watu takriban wanne ambao hawa walikuwa wamebeba mtu ambaye alikuwa anakukuruka bila mafanikio. Ndipo sasa Doreen alipokuja kugundua kwamba zile ishara ambazo alikuwa anaziona kama wanamuita yeye zilikuwa ni kwa ajili ya watu hawa wamlete mtu huyu ambaye walikuwa wamembeba. Kidogo sasa akajikuta akiwa anashusha pumzi na kubaki na lile wazo lake la kutaka kumtandika risasi yule mwanamke ambaye ndiye alikuwa anaonekana kama ndiye kiongozi wa wachawi wote wa ile nyumba nambari 6. Jamaa wakampita Doreen karibu yake na huku alikuwa amembeba yule mtu ambaye huyu alikuwa ametulia kidogo, lakini mara baada ya kumwona Doreen akaanza tena kuhangaika na kumuomba msaada Doreen. Doreen alikuwa ni kama ameshikwa na bumbuazivu mara baada ya kumwona huyo mtu aliyepitishwa mbele yake. Kila ambapo alikuwa anavuta picha kuikumbuka ile sura alikuwa anashindwa kabisa. Basi akaona wale jamaa sasa wamemfikisha yule mtu katikati ya wale watu waliokuwa wamejikusanya na kuweka duara. Doreen akajitazama na kisha akaja kugundua kwamba kumbe wale jamaa wote yeye walikuwa wamuone kabisa. Kwa hivyo akajipatia moyo na ujasiri wa kusogea kwenye ile eneo la tukio ili kusudi apate kuona yule mtu alikuwa ni nani na alikuwa anataka kumfanya kitu gani. Taratibu sasa alisogea na huku alikuwa anachungulia katikati ili apate kuona kilichokuwa kinajiri. Lakini alikuja kushtuka mara baada ya kujiona yeye mwenyewe ndiye aliyokuwa anamuingiza kwenye ile jeneza. Aisha alijikuta akiwa anashtuka kweli kweli na kuyatoa macho yake kwa mshangao mkubwa, kwa maana kwamba hakutarajia kabisa kuona kitu kama kile. Walimkamata huyo Doreen wa bandia ama ambao walikuwa wanamjua wao, na alikuwa amevishwa gauni moja jeupe refu Na lilikuwa na mipasuo mirefu kuanzia chini mpaka juu kabisa usawa wa kiuno. Akaonekana yule mwanamke sasa alikuwa anamchoma Dorini kucha ya shingoni na moshi mweusi ukamwingia mwilini mwake kiasi cha kumfanya sasa Dorini mwenyewe astuke. Alikuwa anahisi kama maumivu shingoni mwake kweli kweli kabisa. Ule mwili wa Dorini ukaanza kutoa moshi mweusi puani na masikioni, na kisha walichukua na kulaza ndani ya jeneza na kuanza kuwasha mishumaa yao ambayo hii ilikuwa imetengeneza umbo la msalaba pembeni ya lile kaburi. Hawa puzi wanataka kufanya kitu gani hawa? Dorini akawa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anazidi kusogea taratibu kutazama kwa makini. Mara wakalifunika lile jeneza na kisha wakaanza kulinyanyua na kuliingiza kaburini, na huku alikuwa anazungumza maneno waliokuwa wanayajua wenyewe. Mara baada ya muda mchache sasa walikuwa wamekwisha lifunika na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza yale maneno yao mpaka yakaanza sasa kumwingia Dorini kwenye ngome za masikio yake na kuwa kama yanamlevya hivi. Dorini akiwa anasikiliza tu maneno yale yaliyokuwa yanamuumiza kichwa, mara akaja kushtuka yuko peke yake kabisa. Hata zile kelele za yale maneno hakuweza kabisa kuzisikia tena, na kulikuwa kimya kabisa kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye eneo hilo. Dorini alitulia tu na huku alikuwa anajaribu kuangaza kwenye ile eneo ambalo lilikuwa kuna kaburi ambalo pembeni yake kulikuwa kuna mshumaa uliokuwa unawaka na kulikuwa na pepewa na upepo hivi. Dorini alikuwa anashangaa tu na kujiuliza wale watu walikuwa wamekwenda wapi na walikuwa wameondokaje kimya kimya ndani ya muda mfupi kama vile wakawa wote wameshapotea tu bila kujua walikuwa wamekwenda wapi. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa sana Dorini ni kwamba mbona hakusikia milango ikiwa inafunguliwa, na kama walikuwa na majirani basi angesikia wakiwa wanazungumza wakati wanaondoka. Pale pale sasa, wakati anafikiria hayo yote na macho yake akiwa kwenye ile kaburi ambalo liliwekwa msalaba wenye jina lake, yani kwamba Dorini Gunda, mara kahisi kuna mtu alikuwa anamgusa mabegani, na aliposema kwamba utazame ule mkono akajikuta akiwa anashtuka kweli kweli na kutulia, kwa maana aliweza kuona zile kucha za ule mwanamke shetani. Niliwaambia kwamba hakuna atakayeweza kutoka hapa salama, na huyo atakayebahatika kutoka hapa salama basi lazima atakuwa na hatia. Mwanamke yule alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anajitapa kweli kweli. Hapa ndio umefanya kitu gani sasa? Dorini akajikaza na kisha kuuliza vile, na huku alikuwa ametulia vile vile kama ambavyo alikuwa. Tumekuzika kivuli chako ili usije ukaondoka tena kwenye hili eneo. Mmejidanganya kabisa. Na tena naweza kusema kwamba leo mmekutana na mwanamke mmoja mbishi asiyekubali kushindwa kirahisi. Dorini naye pia alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama tu huyo mwanamke shetani. Nataka nione kiburi chako leo, lakini nimependa sana kwa sababu najiamini sana. Mwanamke yule alizungumza vile na huku alikuwa anampiga piga kwa vidole vyake ambavyo hivyo vilikuwa begani kwa Dorini. Dorini hakutaka kabisa kuzungumza sana. Kwanza alichomoa pakiti yake ya sigara na kisha akaitazama na kugundua kwamba zilikuwa zimebaki sigara kama sita hivi. Alichomoa sigara moja na kisha alichomoa na kiberiti cha gesi. Mara baada ya kurudisha ile pakiti ambayo ilikuwa imebakia na sigara tano, hapo sasa kila mtu alikuwa anaonyesha mbwembwe zake. Wana sasa watu walikuwa wameshavurugwa kweli kweli na mauzauza ya humo ndani. Mtu anafika mpaka kubishana na shetani. Unafikiri huyo mtu atakuwa ni mzima kweli tena? Na ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba mtu akiweza kutoka humo ndani salama, basi inatakiwa kabisa kwamba akapimwe akili, maana hawezi akawa na akili timamu kabisa. Mwanamke alipomaliza kuwasha sigara yake sasa akarudisha kibiriti chake kwenye suruali, na kwa alikuwa anamtazama tu huyu shetani na kupuliza moshi hewani kama vile yeye alikuwa ndiyo shetani mkuu. Dorini aliona haitoshi, akanyanyua mkono wake na kisha kuutoa mkono wa yule mwanamke ambaye alikuwa amemwekea mkono wake begani. Akaweza kuona moshi mweupe ukitoka kwenye bega lake kuashiria kwamba alikuwa anamuongoza taratibu bila kuhisi maumivu. Lakini mara baada ya kutoa ule mkono sasa ndipo alipoanza kuhisi maumivu ya kwamba kama kulikuwa na moto alikuwa anamuongoza begani hivi. Umeshachelewa. Ilisikika ile sauti ya yule mwanamke mchawi na kisha akamsukuma Dorini mbele yake. Mara baada ya Dorini kusukuma naye pia akaenda kweli mbele, ile tu anapiga hatua moja pale pale akapotea na kwenda kusikojulikana kabisa. Hii ndio dawa ya watu majeuri kama wewe. Mwanamke yule alizungumza vile na alikuwa anatulia kulitazama lile kaburi ambalo hili lilikuwa lina jina la Dorini, na huku taratibu moshi mweusi ulikuwa unaanza kufuka eneo hilo kutokea chini ya gauni hilo refu lililokuwa limemwaga kisawasawa na kufanya hata miguu yake isionekane. Ule moshi sasa uliendelea kupanda kuja juu sawa wa kiuno chake, na kila ambavyo ulikuwa unapanda ndivyo huko chini pia mwili wa yule mwanamke ulivyokuwa unazidi kufutika. Ule moshi ulipofika usawa wa kichwa chake ukajikusanya sehemu moja ya mwili mzima wa yule mwanamke, ulipotea na ukabaki ule moshi ambao huu ulikuwa unaelea hewani tu ukitafuta pa kwenda. Mara baada ya muda sasa ukaondoka kwa kasi na kwenda hadi dirishani, na kisha ulipenya kwenye wazi wa chini ya dirisha na kuingia ndani.
Sasa unajiuliza Doreen atakuwa amepelekwa wapi? Na ni vipi kuhusiana na Jay? Atakuwa amekufa kweli ama ndio mazikaombwe tu ya hawa wachawi wa hii nyumba nambari 6? Paulo naye yuko wapi? Maana hatujamuona kabisa kwa muda mrefu, naye inasemekana kwamba ndiye mwenye kitabu. Na vipi kwa mzee wake naye, baba wa mitamaa? Hebu tuendelee kutilika nayo hii kitu inaitwa nyumba nambari 6, ama unaambiwa kwamba ongeza kifo kwenye mipango yako. Sasa tukija kwa mwamba mwenyewe sasa, bwana mdogo Paulo, maana ana muda bila kuonekana, yani tangu pale walipopotezwa kwenye vile vyumba vitatu wakitafuta njia ya kwenda kuchukua funguo ya kwenda kufungulia chumba chenye sanduku, hatujamuona tena Paulo. Alionekana sasa akiwa kwenye korido moja nyembamba sana, na huku alikuwa ameshika kitabu chake sambamba na tochi, na huku kile chuma chake alichokuwa anakitumia kama silaha alikuwa amekichomeka kiunoni kikiwa kinaning'inia tu kuelekea chini, na mgongoni alikuwa na begi lake tu. Aliendelea tu kupiga hatua kwenda mbele ambako kulikuwa kunaonekana kama kulikuwa na mwanga wa mishumaa ilikuwa inawaka kuashiria kwamba kulikuwa kuna mtu ama kulikuwa na chuma kilichokuwa kiko wazi kabisa. Paulo hakujali sana kutazama mbele, maana macho yake yalikuwa kwenye kile kitabu, na mara moja moja tu alikuwa ananyanyua uso wake na kisha kutazama mbele, na mara baada ya hapo sasa aliendelea kupiga hatua kwa kukadiria. Ile korido ilikuwa ni nyembamba sana kiasi kwamba watu mkiwa wawili basi mnaweza mkapishana kwa shida ama mkapishana kibavu ubavu. Alifika karibia na mwisho, yani vilikuwa vimebaki vyumba vitatu amalize ile korido. Ndipo sasa aliposikia kama kulikuwa na mtu anamuita kwa nyuma. Taratibu Paulo alisimama na kisha kutulia, na huku alikuwa anatega sikio lake kwa makini kweli kweli kusudi apate kusikia tena ile sauti ambayo alikuwa anamuita. Paulo. Ile sauti ikarudia tena kuita kwa sauti ya chini. Paulo aligeuka taratibu na huko macho yake alikuwa ameyatoa kutazama kama ataweza kuona mtu, lakini wapi, kulikuwa ni kweupe kabisa. Cha zaidi aliambulia tu kupokelewa na giza nene ambalo hili lilikuwa nyuma yake. Alionekana usoni akiwa na macho ya mshangao kweli kweli na kudadisi ile sauti ambayo ilikuwa inamuita, lakini kwa mbali alionekana pia kuwa na uoga na hata moyo wake ulianza kuongeza mapigo ya usukumaji wa damu. Alishindwa kabisa kujua ni nani ambaye alikuwa anamuita, maana hakuweza kabisa kuwa na mtu yoyote huko nyuma ambapo ndiko sauti ilipokuwa inatokea. Alitulia kwa muda tu na huko alikuwa anaanza kugeuka na tochi yake ilikuwa imekaa mbele. Ule mwanga wa tochi sasa ulikwenda kumulika kule ambako alikuwa anatoka yeye. Kwa vile korido ilikuwa ni ndefu sana, akajikuta hawezi kabisa kuona mbali ama kuona hadi mwanzo wa korido, maana mwanga wa tochi ulishindwa kabisa kufika kule. Alitazama kwa makini pale mwanga ulipokuwa umeishia na kuona kama kuna mtu alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amesimama, lakini alishindwa kabisa kumtambua mtu yule kwa sababu alikuwa yuko kwenye giza. Alichokuwa amefanikiwa kukiona yeye ilikuwa ni miguu tu ya huyo mtu ambaye kama alikuwa amevaa shuka ama kikoi kilichokuwa kinaishia chini ya magoti hivi. Paulo alitulia tu na alikuwa anajaribu kunyanyua tochi yake kusudi ipate kumulika yule mtu juu, lakini tochi ilishindwa kabisa kufua dafu. Kijana alianza kuchanganyikiwa kweli kweli, maana alianza kulazimisha tochi imulike vizuri kwa kuipiga piga, lakini ndio kwanza ilianza kuzima zima na kuwaka. Utasema kwamba sasa ni indicator za gari zinaonyesha ni wapi dereva alikokuwa anataka kuingia. Alisha kuibebeleza tu tochi wake, lakini bila mafanikio yoyote yale. Lakini wakati anaendelea tu kugonga gonga ile tochi yake, alihisi kama kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake, maana nywele za kichwani mwake zilianza kumsimama kwa kusisimka kweli kweli. Unaambiwa kwamba hadi vipele vya ngozi vilianza kumchomoka kutokana na zile hisia. Kichwa chote alikuwa anakiona kizito, na moja kwa moja sasa aligeuka kwa kasi kurudi kutazama ambako alikuwa anataka kwenda, lakini bado kabisa hakuweza kuona mtu. Ndio kwanza aliona ile shuka jeupe ilikuwa linaishia kwenye kona kwenda kule ambako alikuwa anataka kwenda yeye. Alitulia kwanza kidogo na kisha kutazama ile shuka jeusi lilivyokuwa limeishia na kujiuliza maswali kichwani mwake. Alikuwa anajiuliza maswali aliyokuwa anayajua mwenyewe, na kisha alirudisha macho kwenye kitabu, lakini alishindwa kabisa kusoma, maana tochi na yenyewe pia ilikuwa inaendelea tu kuwaka na kuzima. Alitulia tu na alikuwa anajilaumu sana. Ndipo sasa pale pale mishumaa iliyokuwa imewekwa pembeni ya kuta kila upande ilipowaka na kumfanya Paulo sasa abaki anashangaa tu kwa kushtuka. Alishtuka na kugeuka kule ambako alikuwa ametoka na kuweza kuona kama yule mtu atakuwa anakuja ama la. Alipogeuka kuweza kabisa kuona mtu yoyote, yana korido yote ilikuwa nyeupe kabisa mwanzo mpaka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Safari aliweza kuona mpaka ule mlango ambao ulikuwa umetokea yeye, licha kuwa ulikuwa ni mbali, lakini aliuona kutokana na ile mishumaa iliyokuwa imepangwa mwanzo wa korido hadi mwisho kabisa wa korido, na tena kwenye mstari uliokuwa sambamba kila upande. Wakati anatazama ule mlango uliopo kule ambako alikuwa ametoka, mara akasikia kama mlango wa chumba cha nyuma yake ulikuwa umefunguliwa na kuna mtu kama alikuwa anapiga hatua kutoka chumbani hivi. Alishtuka kweli kweli Paulo na kisha kugeuka, lakini hakuweza kabisa kuona mlango uliokuwa wazi, Milango yote ilikuwa imefungwa na hakuna hata mmoja eti ungesema kwamba ulikuwa na dalili ya kwamba ulifunguliwa. Kilikuwa ni kitendo cha kusikia na kugeuka hata sekunde moja. Safari hii aliweza kuona mpaka ule mlango aliotokea yeye, licha kwamba ulikuwa ni mbali sana, lakini aliweza kuona kutokana na ile mishumaa iliyokuwa imepangwa mwanzo wa korido mpaka mwisho kabisa wa korido, na tena kwenye mstari uliosambamba kabisa kila upande. Wakati anatazama ule mlango uliopo kule ambako alikuwa ametoka, mara akasikia kama mlango wa chumba cha nyuma yake ulikuwa umefunguliwa na kama kuna mtu alikuwa anapiga hatua kutoka chumbani hivi. Akashtuka Paulo. Aligeuka, lakini hakuweza kabisa kuona mlango uliokuwa wazi. Milango yote ilikuwa imefungwa na hakuna hata mmoja eti ungesema kwamba ulikuwa na dalili ya kwamba ulikuwa umefunguliwa. Kilikuwa ni kitendo cha kusikia tu na kugeuka hata sekunde moja haikutimia, lakini kijana hakuweza kabisa kuona huo mlango aliopiga kelele muda mchache uliopita. Wakati anausikia huo mlango ukipiga kelele, ulikuwa dhahiri kabisa ukiashiria kwamba ulikuwa umefunguliwa hadi mwisho. Lakini kwa sekunde ile tu ambayo alikuwa amegeuka Paulo, kama mlango ungekuwa umefunguliwa hadi mwisho, asingeweza kabisa kukuta ulikuwa umefungwa. Hata kama huyo mtu angekuwa na kasi kiasi gani, asingeweza kufunga kwa haraka kama ile. Na hata kama mlango pia ulijibamiza wenyewe kwa upepo, usingeweza kukuta umefungwa kama vile kabisa. Kwanza kama ungejibamiza, lazima sauti ama kishindo cha kujibamiza kingesikika vizuri tu, na kama ndio ungekuwa umefungwa na mtu kwa kasi, basi angeweza kukuta ndio ulikuwa unamalizikia, lakini kwake haikuwa hivyo kabisa. Sasa ndipo ikawa inamchanganya akili kabisa. Alitulia tu na kisha kuitazama ile milango mitatu ya vile vyumba, na kisha alibaki tu akiwa anatikisa kichwa chake kama kujisikitikia hivyo, kwa maana kwamba alikuwa amechagua chaguo lisilokuwa sahihi kwake. Wakati anasikitika tu, sasa ndipo alipoanza kusikia sauti za milango mingi ilikuwa inafunguliwa na mingine ilikuwa inafungwa kwa fujo kweli kweli, na huku sauti za watu pia zilikuwa zinaambatana kwa fujo tu bila mpangilio wote ule. Kila mtu alikuwa anazungumza lake kwenye zile sauti, maana zilikuwa ni sauti nyingi mno mpaka zikawa zinamchanganya kichwa Paulo mwenyewe. Paulo, usiende huko, niache, nimekwambia. Utaniua mimi wewe, unaniua jamani, msaada nakufa. Mama Paulo, naomba niokoe, nakufa. Achana naye huyo, rudiwe kijana, nimesema usiende huko mbwa wewe. Hizo ndizo sauti ambazo zilikuwa zinamchanganya kweli kweli Paulo katika masikio yake, na tena sio kwamba walikuwa wanazungumza kwa kupokezana, yaani kila mtu alikuwa anazungumza kivyake tu, lakini zilikuwa zinasikika kwa pamoja na walikuwa wakirudia rudia kila mara maneno hayo, na wengine pia walikuwa wanazungumza kwa sauti ya kati ya masauti ya kawaida. Sasa chukua na hizo sauti na kwa jinsi zilivyokuwa zikirudiwa rudiwa, halafu changanya na zile sauti za kufunguliwa kwa milango karibia 10 na kidogo, na kisha hapo hapo sasa changanya na zile sauti za milango iliyokuwa inajibamiza kwa nguvu, na yenyewe ilikuwa sio chini ya 10 kadhaa. Halafu sauti zote hizo ziingie kwenye ngoma za masikio ya mtu mmoja. Unategemea ni kitu gani ambacho kitatokea? Sasa ikawa ni kelele mtindo mmoja mahali pale, na hadi masikio ya Paulo pia yalikuwa yanauma kwa kuchoka kupokea zile kelele kwa kumfanya aumie mpaka kichwa kabisa. Mara kikasikika kishindo kimoja cha kama mdundo wa ngoma kubwa ambayo hii ilikuwa imedundwa na kitu kizito hadi nyumba ilitetemeshwa. Ndipo hapo sasa kelele zote zilipokata na kukawa kimya ghafla kabisa. Kidogo sasa ikampatia Paulo nafuu ya kupumua, na huku alikuwa anatazama kila kona ya ile korido, na hakuna mlango hata mmoja uliokuwa wazi. Yote yalikuwa yanaonekana kufungwa tu na hata hakuweza kuona mtu. Alibaki tu akiwa anapepesa macho yake kwa umakini kweli kweli, lakini bado hakuweza kabisa kuona kitu. Lakini akaona kama kulikuwa na mwanga mkali umepita nyuma yake, yani kule ambako alikuwa anataka kwenda hivi. Na ile tu anageuka haraka akamwona mtu akiwa anapita yuko uchi wa mnyama kabisa. Alikuwa anakimbia huku akiwa analia akiwa na hema kwa uoga kweli kweli. Paulo alijiuliza, na huku alikuwa anamtazama tu huyu mtu ambavyo alikuwa anaishia kwenye kona, tena kule kule ambako lilikuwa limeelekea lile shuka jeusi. Alitulia mtoto wa kiume, maana alikuwa anahisi mtoto wa kiume alitulia tu, maana alikuwa anahisi alikuwa anataka kuchanganyikiwa kwa vile vitimbi ambavyo alikuwa anaviona mahali pale. Wakati anatuliza akili na kichwa chake sasa, ndipo sasa aliposikia mlango mkuu ulikuwa unafunguliwa nyuma yake, na alipogeuka tena kule ambako alikuwa ametokea, aliona ule mlango ambao alikuwa ameingilia yeye, sehemu ile ulikuwa unafunguka na kukawa kama kulikuwa na upepo ulikuwa unaingia, na kulikuwa naambatana na moshi mweusi hivi. Yani kwenye hii nyumba ukiuona tu huo moshi, basi jua kabisa kwamba kuna kashishi, hakuna tena usalama. Huo moshi ulikuwa hauna mswali ya mtume kabisa, maana kazi yake tulikwisha iona kwa Jay na kwa wake pia, japo yeye alijitahidi sana kuukomesha na kuutoa katika mwili wake. Basi ule moshi sasa ulianza kujikusanya kwenye ule mlango kwa ndani, na kulikuwa kama unasambaa tu taratibu kwenye ile sakafu, na ulikuwa ni kama unatoa vitu ambavyo hivi vilikuwa vimechongoka kama mkuki ama mshale hivi. Paulo alitulia tu kutazama kilichokuwa kinajiri hapo, na kwa moyoni kweli alikuwa anaogopa sana, Lakini sasa hata akisema kimbie, atakimbilia wapi na ile nyumba imejaa mauzauza? Mara akaanza kuona kama kulikuwa na mtu alikuwa anaingia tu kwa kutumia ule mlango, lakini alishindwa kabisa kumtambua alikuwa ni nani, maana alikuwa anaingia na alikuwa anasindikizwa na ule moshi tu. Mara baada ya moshi kutulia sasa, ule mlango wa nyuma sasa ukajifunga na kumfanya Paulo sasa asimame. Alisimama standby, maana alijua kabisa kinachofuata pale ilikuwa ni hatari tupu. Ule moshi ulianza kujikusanya na kisha kwenda juu, na kisha ulianza kushuka chini na kutengeneza umbo la mtu. Ulipofika tu chini, akatokea yule mwanamke shetani akiwa na mikucha yake mirefu mieusi iliyokuwa inaendelea kutoa ule moshi mweusi wa hatari. Alitulia tu na kusimama na huku alikuwa anamtazama Paulo, lakini safari alionekana kuchafuka kweli kweli usoni, na hata sura yake ilikuwa imebadilika sana na kuzidi kuwa mbaya, yani alikuwa anaongezeka kutisha zaidi. Alikuwa anatokwa na ile makamasi yake puani kama kawaida yake, lakini hata huko machoni pia alikuwa anatokwa na machozi ya damu, na macho alikuwa ameyatoa na huku alikuwa na kini cha njano mithili ya paka ama chui. Alikuwa na ulimi kama wa nyoka hivi, na muda wote alikuwa anautoa nje tu, na meno yake alikuwa amepangana kwa kuchongoka kama meno ya nyoka hivi ama mamba, na alikuwa anaonekana tena usoni kwamba alikuwa na hasira za hatari kweli kweli. Mara baada ya kutazama sasa kwa muda, ndipo yule shetani alipoanza sasa kupiga hatua kwenda ambako alikuwa amesimama Paulo, na huko Paulo alikuwa ameshika kile kitabu pamoja na tochi yake kama kawaida. Mvulana wa watu alikuwa anatetemeka kweli kweli, na ilikuwa ni siri yake kabisa, maana hadi haja ndogo na kubwa viliambatana kumbana na kuhitaji kwenda hata uani kujisaidia. Sema ndo hivyo sasa alishindwa. Sasa cha ajabu kilichokuwa kinatokea kwenye ile korido ni kwamba kila mwanamke alipokuwa anapiga hatua kuisogelea mishumaa iliyokuwa mbele yake, basi ile mishumaa sasa ilikuwa inazima kama vile imepulizwa na upepo. Hapo sasa ikawa inakokwenda ndiko kwenye mwanga, kwa maana kwamba mishumaa ilikuwa bado inawaka, na alikokuwa ametoka, kwa maana kwamba alikuwa amekwisha pita, kulikuwa na giza mara baada ya mishumaa ile kuzima. Haikufahamika kabisa ni kwa nini alikuwa anafanya vile, lakini kwa jinsi alivyokuwa anapenda mambo yenye rangi nyeusi, unaweza kusema kwamba yeye na mwanga walikuwa hawapatani kabisa, na ndio maana kila ambapo alikuwa anapita kwenye taa zilikuwa zinazima kwanza ndipo apite. Basi ile mishumaa ilikuwa inazidi kuzimika kila mwanamke alipokuwa anafika na kuipita, na huko Paulo yeye alikuwa anazidi kurudi nyuma kwenda usawa wa mwisho kabisa wa ile korido mpaka akakutana na korido nyingine ndefu ambayo hii ilikuwa ni kama inaelekea chini hivi ya ile nyumba. Ndipo sasa alipoitazama na kisha akatulia kumtazama tu huyo mwanamke ambaye huyo alikuwa anakuja mbele yake. Sasa wakati anamtazama tu huyo mwanamke ambaye alikuwa anakuja mbele yake, ilibidi sasa atazame tena kwenye ile korido ambayo alikuwa anataka kwenda. Alikuta mishumaa na kwenyewe ilikuwa inawaka kama ilivyokuwa huko kwa mara ya kwanza. Akasema isiwe tabu sasa. Akatazama upande wa pili kwenye korido nyingine tena, alikutana na hali ile ile. Sasa korido zote tatu zilikuwa zinafanana. Ngoja kwanza nichague njia moja ya kutokea hapa. Akiwa anataka kufunua kitabu ili kusudi asome, lakini akatishwa ghafla. Aliposema tazame kwenye zile korido mbili, alikutana na huyo mwanamke akija. Yani kila korido alikuwa anaonekana mwanamke yule yule akiwa anakuja. Alikuwa kwa amesimama yeye Paulo. Mwanamke yule sasa alitokea mara tatu na kumfanya Paulo abaki tu akiwa anashangaa. Alipigwa na butwaa kweli kweli, maana hakutarajia kabisa kuona mtu mmoja akiwa anatokea mara tatu sehemu moja kwa muda mmoja. Kweli alikuwa ni maajabu kweli kweli, na alikuwa ni mauzauza ya nyumba hii nambari 6. Hakukuwa na jinsi, ilibidi tu sasa atulie tu, na alikuwa anaweka ile tochi yake kwenye mfuko wa nyuma na kuchomwa kile chuma chake, na kisha alikishika barabara na kitabu chake akiwa amekishika mkono wa kushoto. Yule mwanamke sasa akaona sasa mambo yasiyo mengi. Alichomoka kwa kasi kweli kweli na kwenda kumkandamiza Paulo ukutani na kucha zake begani, ili mradi tu akiachia kile kitabu. Lakini alimkuta Paulo naye pia alikuwa amejizatiti kweli kweli, maana hakuwa ni mnyonge kama ambavyo alikuwa ametarajia huyu shetani. Kila ambapo alikuwa anamchoma na zile kucha zake, ndivyo na ule moshi pia ulivyokuwa ukimwingia Paulo na kuanza kama kumdhuru, maana ngozi yake pia ilikuwa inaanza kubadilika rangi na kuwa yenye rangi ya kijani hivi. Paulo sasa aliona kama ni ujinga. Akanyanyua ule mkono wake ambao ulikuwa umeshika chuma na kisha kumkita nacho tumboni ule mwanamke, na kisha naye pia akaonekana kama alikuwa anaugulia maumivu ya kile chuma. Alilegea kidogo na huku alikuwa anamtazama tu Paulo usoni kwa jicho la chuki bado, lakini hakutaka kabisa kumwachia. Ndipo Paulo sasa alipokichomoa kile chuma na kukikita tena tumboni. Safari hii yule mwanamke sasa alimwachia Paulo na kuanza kushika tumbo lake. Alinama kwa muda na huku damu nyeusi zilikuwa zinamtoka tumboni pamoja na mdomoni. Sasa cha ajabu ni kwamba huyu mwanamke ni kwamba damu yake yeye ilikuwa ni nyeusi kabisa, lakini machozi yake yeye ndiyo yalikuwa na rangi nyekundu kama damu. Paulo akaona sasa ndipo pa kutokea hapo sasa. Wakati anaugulia maumivu huyo mwanamke, akaanza kufunua kile kitabu chake kwa kasi kweli kweli, na huku alikuwa anatetemeka kwa uoga, maana alikuwa anahisi kama alikuwa amenusurika kufa hivi. Wakati huyo mwanamke alikuwa anaugulia pale chini, Ulionekana moshi mweusi ukiwa unatoka katika mwili wa Paulo na kwenda kwa yule mwanamke. Ndipo sasa alipoanza kupata nafuu na kutaka kusimama ili kusudi amvamie tena Paulo, lakini alisita na kuganda, na huku alikuwa ameyatoa macho yake pima na huko nako kumbe Paulo pia wakati anafunua kile kitabu kwa papara alijikuta akiwa anachana ukurasa mmoja, na ndio uliomfanya yule mwanamke sasa atulie. Alishika tumbo lake na kuyatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Paulo alitulia na kile kipande ambacho alikuwa amekichana na kisha akamtazama huyo mwanamke kwa umakini kweli kweli. Alijikuta akiwa anagundua kitu kutokana na ile hali. Akachukua ukurasa mwingine na kisha akauchana na kumfanya huyu mwanamke sasa aanze kulalamika maumivu ya tumbo na kuzidi kutema damu mdomoni mwake, na safari hii machozi yalizidi kummiminika na kumfanya arudi nyuma hadi ukutani. Sasa Paulo akajua kabisa dawa ya hawa mbwa kumbe ni kuchana kabisa hiki kitabu. Mwanaume sasa akawa kama kapewa kazi ya kuchana kile kitabu, maana alishana kurasa za kutosha na kumfanya huyo mwanamke sasa azidi kuumia na azidi kuwa mdogo zaidi mpaka alipobadilika kabisa na kuwa moshi mweusi na kisha ukapotea mahali pale na ile mishumaa yote ikawaka. Paulo alipoyanyanyua macho yake kutazama zile kordo, alikuja kugundua kwamba zilikuwa hata hazifanani kabisa, na kordo moja ilionekana ilikuwa na mlango uliokuwa wazi kabisa, na tena mlango wenyewe ulikuwa unatoka kwenda nje upande wa nyuma ya nyumba. Paulo akaona hapo hapo sasa ndipo pa kutokea. Hakutaka kabisa kulaza damu mwanaume huyo, akaongeza kwenda nje. Alipofikia ule mlango sasa aliusukuma kidogo na kisha ulikubali. Akatazama nje kwa makini kweli kweli, kisha akaona kama kulikuwa na kaburi ambalo hili lilikuwa lina mishumaa iliyokuwa inaendelea kuwaka kwenye ile umbo la msalaba. Akatoka na kisha kwenda mpaka kwenye ile kaburi, maana kile kitabu kilikuwa kinaeleza kwamba funguo ilikuwa imefukiwa kwenye ile kaburi. Na iliposogea karibu akajikuta akiwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kuona jina la mtu ambaye huyu alikuwa amezikwa pale, Doreen Gunda. Paulo akawa anajiuliza tu kwa mshangao kama huo, inawezekana vipi sasa? Aliendelea kujiuliza tu na alikuwa anasogea karibu zaidi na macho akiwa anarejesha kwenye kitabu. Aliposoma vizuri kwenye kitabu akaja kugundua kwamba hata huko alikuwa ameliandika jina hilo hilo, jina la dada yake, na hata miaka ambayo alikuwa amekufa ilikuwa imeandikwa miaka ya zamani sana. Paulo alichoka na kujikuta akiwa anatazama tu kila sehemu kutafuta koleo ama jembe kusudi aanze kuchimba lile kaburi ili aweze kuchukua funguo iliyokuwa humo ndani. Alitazama kila upande na kisha kaona kama kulikuwa na store iko pembeni hivi, lakini ilikuwa imejengwa na kuunganishwa kwenye ile nyumba. Paulo alisogea na huku alikuwa ameshika chuma chake na kile kitabu mkononi, na huku tochi yake alikuwa ameibana kwenye bega lake usawa mbavuni ili kusudi iendelee tu kumulika. Alienda mpaka kwenye mlango wa ile store na kisha akapiga mshindo mmoja wa chuma na kufuli ikaachia pale pale, na kisha akausukuma ule mlango. Alitupa kile chuma chini na kisha alichoma ile tochi na kuanza kumulika kwenye kile chumba ama ile store. Mwisho akaja kugundua kwamba kulikuwa na majembe na makoleo ya kutosha. Mwanaume sasa aliingia ndani na kwenda kuchagua jembe moja na koleo moja, na kisha akataka kutoka nje, lakini akajikuta anapiga teke moja panya mmoja ambaye huyu alimkuta akiwa anakula kidole kwenye kichumba bwana, ndipo alikofia mwamba Jay, na ndiko alikofukiwa na ile michanga. Paulo sasa alimtazama huyu panya mnene mzembe aliyekuwa amejishibia mizoga, na kisha akamtandika buti ambalo hili likamrusha mpaka ukutani na kujipasukia mwenyewe. Ile tu anataka kuondoka akaja kugundua kwamba yule panya tumboni mwake alikuwa na pete ambayo alikuwa ameivaa Jay. Paulo alishangazwa kwelikweli na ile pete, ikabidi sasa iname na kisha kuichukua na kisha kaifutafuta damu na kutazama kwa makini. Mwisho alikuja kugundua kwamba ni kweli ile pete ilikuwa ni pete ya Jay. Sasa hapo akaja kujua ya kwamba hata kile kidole ambacho alikuwa anakula huyu panya inawezekana kabisa kwamba kilikuwa ni kidole cha Jay. Je, mwili wa Jay sasa uko wapi? Ndilo swali ambalo alikuwa anajiuliza tu bwana Paulo, na huko alikuwa anajaribu kuangaza kila kona bila kuona chochote. Akaona isiwe tabu sasa. Mwanaume alitoka na jembe sambamba na koleo, lakini wakati anafika nje karibu na kaburi akasikia mtu akiwa anapiga kelele kutokea juu, na aliposema kwamba tazama kwa makini, alikuja kugundua kwamba ni Waki ambaye huyu alikuwa amejiachia kutoka dirishani. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba kule ndani mambo yamekuwa ni magumu. Bahati yake akaja kutua kwenye paa ya kile chumba ambacho hiki kilikuwa ni kama store kule uani. Ndipo sasa alipojiachia taratibu mpaka chini, Paulo aliwahi kwenda kumsaidia jamaa yake na kisha wakaanza kuulizana habari za wenzao walipo. Vipi, wengine wako wapi? Paulo akamuuliza vile Waki. Hata sifahamu. Umewezaje kutoka nje alafu hauna hata majeraha mengi? Waki alimuuliza vile Paulo, maana yeye tu hapo alipokuwa alikuwa ameshachafuka kwa damu na majeraha yaliyokuwa kila kona ya mwili wake. Hata sijajua, lakini nadhani ni kudra zake Mwenyezi Mungu tu. Paulo, tunatakiwa kuondoka hapa mahali. Mathalan tumefanikiwa kutoka nje, basi tuondoke dogo. Siwezi kuondoka bila kujua dada yuko wapi. Sasa kama ni hivyo, huko nje ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa nafuata maelekezo ya kitabu ya kwamba. Wake aliendelea kuuliza vile kwa makini ili kusudi apate kusikia alichokuwa anataka kusema dogo Paulo kilikuwa ni kitu gani. Ya kwamba funguo ya kwenda kufungulia sehemu sanduku lilipo ipo kwenye lile kaburi. Unasemaje wewe? Alizungumza vile Wake na huku alikuwa na amaki kwa tabasamu na kunyanyuka. Ndio hivyo. Hebu leta hilo chepe kwanza. Alizungumza vile Wake na huku alikuwa anampokonya Paulo koleo na kuanza kusogea pale lililopo kaburi. Kwanza alipofika na kutaka kuchimba akajikuta akiwa na sita na kushangaa. Ilikuwa mara baada ya kuona jina la Doreen kwenye kaburi hilo. Sasa mbona hivi tena, hili si jina la Doreen au? Ndio jina lake, lakini ndio funguo ilipo. Paulo alijibu vile na huku alikuwa anashusha jembe lake ardhini. Kwanza ardhi yenyewe ilikuwa ni ngumu kweli kweli, utasema kwamba ilifukiwa miaka hiyo iliyotajwa kwenye msalaba na kwenye kitabu. Na kumbe wajibu walikuwa wamefikia muda sio mrefu leo tu. Wake hakutaka kabisa tena kuuliza. Akaanza kutoa ushirikiano, maana alijua kabisa kwamba wanakwenda kuchukua hilo sanduku na kwenda kwa matajiri wa dunia. Unaambia kwamba walichimba na huku alikuwa anakimbizana na muda, maana ilikuwa inaelekea ni saa 10:15 za alfajiri, na walikuwa wameshaambiwa kabisa kwamba wafanye hivyo hata kabla ya saa 11:30. Walichimba kisawa sawa, yana wanaume mpaka wakawa wanatokwa na jasho za meno kwa kuchimba lile kaburi. Sasa tukija kwa mwanadada Doreen alikokuwa sasa amelala, ndio kwanza alianza kupatwa na fahamu zake na kuanza kuamka taratibu. Fahamu zilipomrejea sawa sawa, sasa akajikuta akiwa anashtuka na kutaka kuinuka kusudi akae kitako, lakini akajikuta akiwa anashindwa kabisa na kichwa chake kiligonga kwenye mbao. Aliposema kwamba papasi kwa kutumia mkono wake, alijikuta yuko kwenye kichumba kidogo sana na chembamba. Alipotafakari kwa makini, akaja kugundua kwamba alikuwa amelazwa chali kwenye hicho chumba ambacho hakuruhusu kabisa hata mtu kugeuka wala kulala ubavu. Yani hivyo hivyo ulivyolazwa ndivyo hivyo ambavyo utakavyokuwa. Kwanza kabisa Doreen alitulia tu na kujitafakari kwa kina. Mwisho alianza kupiga kelele za kuomba msaada, lakini alijikuta akiwa anajiumiza mwenyewe masikio, maana sauti ilikuwa haitoki kabisa kwenda popote, ilikuwa inaishia mle mle ndani tu. Alijipapasa kwenye mfuko wa suruali yake na kisha akaja kugundua kwamba alikuwa na pakiti ya sigara sambamba na kiberiti chake cha gesi. Mwanamke alichoma pakiti ya sigara hivyo hivyo na kwa shida kweli kweli alichoma sigara moja na kisha kawasha na kuanza kuivuta. Sasa wakati anawasha ile sigara ndipo sasa alipokuja kugundua kwamba yupo kwenye kitu gani, maana aliangaza kila kona na kujiona kama alikuwa amelazwa kwenye jeneza hivi. Jeneza lenyewe lilikuwa limeshafukiwa kaburini. Mwanadada akajikuta akiwa amechanganyikiwa na kuanza kupiga makelele za kuomba msaada bila hata mafanikio. Hata hivyo sigara aliyokuwa ametoka kuvuta ilikuwa chungu, lakini hakuweza kabisa kuiachia mkononi, maana alijua kabisa kwamba atajiunguza mwenyewe. Akakata pafu moja kubwa na kisha akatoa moshi na kuizima ile sigara. Akawasha tena kile kiberiti cha gesi ili kusudi apate kujihakikisha kama ni kweli yupo kwenye jeneza ama lilikuwa ni wenge la usingizi tu. Lakini aligundua kwamba ni kweli kabisa yupo kwenye jeneza na kuwa anaota wala haikuwa ni wenge. Kelele zilikuwa zinazidi tu kupigwa na Doreen mpaka sasa mapafu sambamba na koo lake vilianza kumuuma na kumfanya sasa tulie kwa muda kuvuta pumzi upya. Ubaya ukaanza pale hewa safi ilipoanza kuwa ndogo na kumfanya Doreen sasa aanze kupumua kwa shida, maana oksijeni ilianza kuisha taratibu. Huku apambane kupata hewa ya oksijeni, ilibidi tu awe mpole na kutulia tu, maana akisema kwamba aanze kuhamaki na kuanza kuita ovyo ovyo atakuwa anamaliza nguvu na kumaliza oksijeni yake tu ndogo ambayo alikuwa amebaki nayo. Alitulia tu na alikuwa analia kwa uchungu, maana alijua kabisa kwamba ndio kifo kilikuwa kinamkaribia. Na kwa kuharakisha masuala ya gharama, wajuba sasa waliamua kumzika kabisa ili mambo yasiwe mengi. Kwa kitendo hiki sisi hapa Simulizi Mix huwa tuna msemo wetu wa kwamba jambo lilikuwa limekwenda ama linataka kwenda tusivyopanga sisi, utasikia mtu anakuambia moja kwa moja, naomba mnisamehe sana mama pamoja na baba, mnisamehe sana kwa hii dhambi niliyokuwa naifanya kwa muda mrefu, na leo ndio naona nalipa kwa kile ambacho nilikuwa nikifanya kwa muda mrefu. Ni kweli kabisa naamini kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Leo mama ulimwengu ananifundisha bila hata huruma. E Mungu, naomba nisamehe. Na Paulo mdogo wangu naomba nisamehe pia, najua mimi ndiye niliyekuingiza kwenye haya matatizo. Doreen alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anaendelea tu kulia na machozi alikuwa anamtiririka. Wakati huko Doreen akiwa analia na kuomba kwa Mungu wake amsamehe makosa yake yote, mara akasikia kama kulikuwa na kitu juu kilikuwa kinakita kwa kishindo hivi. Hapo ndipo sasa akashtuka na kujikuta akiwa anarejewa na matumaini ya kwamba huenda msaada umekuja. Ilikuwa ni mara baada ya kupiga kelele kwa muda mrefu, pengine watu walikuwa wamemsikia. Akaamua sasa kuchuma simu yake iliyokuwa kwenye suruali yake. Aliwasha tochi na huku alikuwa anamulika mulika juu ya ile jeneza. Hali yake ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya.
Maana hata kuita alikuwa ameshindwa kabisa kutokana na kukosa hewa safi kwa muda mrefu. Wewe dogo, karibia tunalifikia jeneza hapa. Alisikika vile Waki akiwa anazungumza na huku alikuwa anagongesha koleo kwenye jeneza. Hilo hapa tumeshalifikia tayari hilo. Hebu ngoja kwanza. Waki alizungumza vile na Paulo macho yake yote yalikuwa kwenye jeneza tu. Walianza kuona kama kulikuwa na mwanga wa taa unamulika kwa ndani hivi, na tena ulikuwa unamulika na kuzima. Ndipo sasa haraka Paulo pamoja na Waki walianza kulipiga ile jeneza ili kusudi wapate kuona kilichomo mle ndani kilikuwa ni kitu gani. Wakati wao wanaendelea kufanya hivyo huko ndani sasa ya jeneza, Doreen alikuwa haamini kabisa kama kweli msaada ulikuwa umekuja. Alibaki tu akiwa anamshukuru Mungu na huku alikuwa anapiga piga jeneza kwa juu tena kichovu kabisa. Hatimaye walifanikiwa kulivuta jeneza kwa juu. Ili tu analifungua pale pale, Doreen akanyanyuka kwa kasi na kuvuta hewa moja ndefu na kutulia, na kwa jasho lilikuwa linamvuja kama kamwagiwa maji vile. Alianza sasa kuhema haraka haraka na huku alikuwa haamini kabisa kama kweli alikuwa ametoka kwenye kile kifo cha taratibu. Alikuwa amesahau kabisa hata kuwashukuru waliokuja kumwokoa, maana hata wao pia walikuwa wakimshangaa Doreen ambaye huyu alikuwa bado tu amekaa kwenye jeneza na huku alikuwa anaendelea kuhema. Doreen alisimama na huku alikuwa anatoka na matusi mazito mazito na kuanza kuwapa mikono wakina Waki kusudi wamvute. Walimtoa mpaka nje na kumtaka akae kitako, na huku Paulo alikuwa anapekua pekua kwenye ile jeneza, maana aliona kama kuna vitu muhimu hivi baadhi. Aliweza kukutana na funguo moja ya kizamani na kisha akainyanyua, akailinganisha na ile ambayo ilikuwa kwenye kitabu ambayo alikuwa ameiona. Alipoona kwamba zilikuwa zinalingana, sasa alichomoka kwenye ile kaburi, lakini ile tu anafika nje tu ile mishumaa yote ilizimika. Paulo alitazama na kisha kugundua kabisa kwamba yule mwanamke shetani yupo kwenye lile eneo. Twendeni ndani tukachukua hilo sanduku, Paulo alizungumza vile na alikuwa anataka kwenda ndani. Kufanya kitu gani tena wakati tulikuwa tunapambana kutoka nje na sasa hivi tuko nje kabisa hapa, turudi tena ndani? Doreen aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa na washangaa wenzake. Tumeshakuwa ngome mzima Doreen. Bado tu mkia, unataka useme kwamba tushindwe kumaliza mkia? Hebu nyanyuka twende bwana. Waki alizungumza vile na huku alikuwa amesimama. Hapana jamani, mimi mtanisamehe kabisa. Sister, ukweli ni kwamba hatuwezi kabisa kutoka hapa bila hilo sanduku. Na kama tukisema kwamba tuondoke hivi hivi wala hatuwezi kufika mbali. Muda bado unaruhusu, ndio kwanza saa 10:45. Bado lisaa zima hapa. Paulo alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu dada yake. Doreen alinyanyuka tu kwa kujizoazoa, maana kile ambacho alikuwa amekiona alikuwa anakijua vizuri mwenyewe. Alizikwa, yani alikiona kabisa kifo hiki hapa, halafu akanusurika na tena unakuja kumwambia arudi tena ndani. Hapo ndipo sasa alipomchanganya kabisa, lakini hakuwa na jinsi, ilimbidi tu akubaliane na wenzake. Je, na je yuko wapi sasa? Doreen akauliza vile. Je, ameshakufa? Paulo alijibu vile bila kujali kabisa. Unasema? Ya, nimekuta hadi panya wanakula mizoga yake. Ushahidi hii pete hapa. Aliwaonyesha wenzake ile pete. Hebu tuende kwanza tukamalize ile jambo, alafu ya mengine yote tutazungumza baadaye. Waki alizungumza vile na huku alikuwa anawahimiza wenzake waingie ndani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Nyumba Nambari 6 na mimi naitwa Felix